Tunawategemea sana ushirikiano wenu wenyeji wa eneo hili kufanya huu mradi ukue. Dunia sasa hivi imehama kwenye madini ya metali, imehamia kwenye madini yanayozalisha nishati, wanasema nishati isiyozalisha carbon dioxide au carbon. Na mradi wetu huu wa Kabanga au wa Tembo Nickel ndio mradi mkubwa wa kwanza hapa nchini unaotutengenezea taswira kitaifa na kimataifa na kwa wawekezaji wengine. Mheshimiwa Rais wetu amepambana kuwatafuta wawekezaji wengine wengi. Mifano mizuri wanayoitumia ni pamoja na mradi wa Kabanga Nickel. Nilikuwa nawaomba sana wananchi wa Ngara tuulee huu mradi wetu ukue, uweze kuwa na manufaa. Jambo la maana ni kwamba mradi wenyewe umeanza vizuri, ajira zinatoka kwa wenyeji wa hapa, na naamini itakuwa hivyo hata kwa wakandarasi kwenye maeneo mbalimbali na watu wa huduma mbalimbali, watoke kwenye haya maeneo waone tofauti. Kiu yetu ni kuona kwamba baada ya kuja hapa miaka miwili mitatu ijayo, tuone livelihood, maisha ya watu wanaozunguka hapa yanabadilishwa na mradi huu. Hatuwezi kubaki hivi hivi, tuna rasilimali kubwa, halafu kuna watu wachache tu wanataka kutuchelewesha. Narudia kusema, niliwahi kusema mahali kwingine kwamba mtu yeyote anayetegesha anatafuta hasara yake mwenyewe. Hatutakubali kuona mtu anayetegesha eti na yeye anajipa haki kubwa sana ya kuchelewesha mradi ambao una maslahi makubwa kwa nchi. Ombi langu kwa Watanzania wote, kila mtu apambane kupata riziki ambayo ni halali. Huu utaratibu wa ukisikia kuna mradi mahali fulani unakimbia kupanda migomba kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye maeneo mengine hautusaidii, na kwa kweli unatujengea picha mbaya kama Watanzania wote. Hili eneo ni eneo ambalo ni lazima liwe mfano kwa miradi ambayo imefanikiwa vizuri na miradi ambayo haijavamiwa na watu wajanja wajanja. Mimi nawaita wajanja wajanja kwa sababu nia yao kwa kweli sio kufanya mradi uwepo, nia yao ni wao wenyewe wapate. Kwa hiyo nataka nitoe wito na nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa wilaya hii. Ni mmoja wa wakuu wa wilaya ambao wamefanya kazi nzuri sana ya kupambana na tegesha. Kuna watu watamlaumu, lakini nataka nimtie moyo kwamba hii kazi inahitaji watu wa moyo wa aina yake. Kwa sababu ni kweli tunahitaji Watanzania wapate, lakini wapate kihalali. Wale wanaostahili wapate kihalali. Na ndio maana tunasema hapa wale ambao wameshafanywa uthamini kwa fedha ipo, walipwe. Walipwe, kila mtu awe na cha kwake. Hao wanaokuja kutegesha waambiwe kuanzia kijijini na wenyeji wao kwamba hiki unachotaka kufanya hapa kitakusaidia. Kwa hiyo nitaka kusema hilo na niwaombe tena na tena mgodi muendelee kuwashirikisha wenyeji. Mimi nitarudi tena hapa. Lakini nataka na hata hii camp pamoja na kwamba hamuitumii, muiupdate. Ionekane kweli kuna mradi mkubwa uko hapa na watu wenyewe waonekane nao wamechangamka, si ndio? Unakutana na watu wenyewe wamechoka kuanzia getini. Hope unaitoa wapi? Kwa hiyo nataka nione kwamba watu hapa waonekana kweli kuna mradi mpya unakuja. Na la mwisho kabisa tutakwenda kuangalia huko site kidogo, lakini mshirikiane na taasisi zetu. Mimi watu wangu wataendelea kuja. Tunataka tufuatilie huu mradi. Mtupe plani kila quarter tunataka kufanya hiki, na tutafuatilia kila kitu kwenye plani yenu. Ninaona kuna mismatch ya plani mlionipa mwanzo na hali ilivyo kwa sasa. Kilichonifurahisha tu ni kwamba nimeona vitu vinatokea. Lakini there are a lot of mismatch kwenye plani ya mwanzo na kile kinachofanyika sasa hivi. Lakini ukiangalia mambo makubwa yaliyofanyika kuajiri watu, revenue ya serikali na seriousness ninayoiona inanipa tumaini kwamba mradi huu utaanza kwa wakati. Kwa hiyo nawatakieni kila la heri na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.